Rais wa serikali ya kijeshi ya Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré ameruhusu kuendelea kwa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ouagadougou-Donsin baada ya kusimamishwa tangu Januari 2023 kutokana na changamoto za kiusalama na kisheria. Mradi huo wa kimkakati unajengwa katika eneo la Donsin, kilomita 35 kaskazini mashariki mwa Ouagadougou. Ulianza rasmi mwaka 2017 kwa lengo la kuchukua nafasi ya uwanja wa ndege wa sasa wa Thomas Sankara uliopo katikati ya jiji. Awali ujenzi huo uliendeshwa kwa mfumo wa ubia kati ya serikali na kampuni ya Kifaransa ya Meridiam kwa mkataba wa miaka 30 wa ujenzi, ufadhili, uendeshaji na matengenezo ya uwanja huo. Hata hivyo, mnamo Desemba 2022 jengo moja katika eneo la mradi liliporomoka na kuua watu takribani saba na kujeruhi wengine sita, jambo ambalo lilisababisha Rais Traoré Januari 3, 2023 kusimamisha makubaliano hayo na kuamuru mapitio ya mikataba yote. Sababu nyingine ya kusitisha ilikuwa ni nia ya serikali kulinda maslahi ya kitaifa na kuhakikisha usalama wa wafanyakazi na ubora wa kazi. Baada ya tathmini na mabadiliko ya usimamizi, serikali imeamuru kuendelea kwa ujenzi huo chini ya udhibiti wa umma kupitia taasisi yake ya Maîtrise d'Ouvrage de l'Aéroport de Donsin, kiufupi inaitwa MOAD. Kufikia Mei 2024, miundombinu mikuu kama barabara za ndani, uzio wa kiusalama na miundombinu ya maji iwe imekamilika kwa asilimia zaidi ya 86, huku sehemu ya pili ya mradi ya Lot 2A ikiwa imekamilika kwa asilimia 92. Kukamilika kwa uwanja wa ndege wa Ouagadougou-Donsin kunatarajiwa kufungua ukurasa mpya katika sekta ya usafiri wa anga nchini Burkina Faso, kuongeza uwezo wa kuhudumia abiria na mizigo, huku ikikadiriwa ya kwamba takriban abiria milioni 1 wanaweza wakawa wanahudumiwa na uwanja huo pindi ukikamilika. Pamoja na faida hizo, lakini pia kuimarisha nafasi ya nchi hiyo kama kivutio cha safari za Afrika Magharibi, serikali inalenga kufungua rasmi uwanja huo ifikapo 2026. Hii ni Chikao Media. Shukrani sana kwako ambaye umekuwa nasi kwa kila siku, lakini kama wewe ni mwanafamilia mpya, basi karibu sana hapa Chikao Media kwa kusubscribe na kuruhusu notification, ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku ndani ya Chikao Media. Mimi naitwa George Chikao.